BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Kwa mwezi Januari kwa petroli bei ilikuwa shilingi 2418. Kwa mwezi Februari itakuwa shilingi 2298. Imepungua kwa shilingi 120, sawa na upungufu wa asilimia 5. Kwa dizeli bei ya mwezi Januari ilikuwa shilingi 2415. Bei ya mwezi Februari itakuwa shilingi 2345. Nayo imepungua kwa shilingi 70, sawa na upungufu wa asilimia 3. Na kwa upande wa mafuta ya taa bei ya mwezi Januari ilikuwa shilingi 1936. Bei ya mwezi Februari itakuwa shilingi 1890. Nayo imepungua kwa shilingi 46, ambayo ni sawa na upungufu wa asilimia 2. Bei hizi ndio bei halali na zitaanza kutumika rasmi kuanzia kesho siku ya Jumatano tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2022. Tunawahimiza wananchi kununua mafuta kwenye vituo halali vya mafuta na tunaomba wadai risiti kila wanapokwenda kununua huduma hiyo. Serikali inaendelea kufidia na inafidia kwa takriban shilingi 242 kwa bidhaa zote. Kwa hiyo bado tuone kuwa serikali inaendelea kuweka mkono wake na kuwahurumia wananchi wake, na ndio maana bei inaendelea kupungua. Lakini tofauti na hivyo, kwengineko tunaona bei inaendelea kupanda. Upangaji wa bei ya gesi kidogo una tofauti na bei ya mafuta kama tunavyoifanya sasa hivi, lakini hili ni swala ambalo tunalifanyia kazi na karibuni tunategemea tutaanza kutoa pia bei za gesi, ingawa zitakuwa katika mtindo tofauti na huu wa mafuta, kwa sababu kwenye eneo la gesi kwa muda mrefu lilikuwa hali, maanake lina changamoto nyingi, kuanzia taratibu zake za uingizaji, masuala ya kodi na vitu vya. Kwa hiyo kuna kazi kubwa inabidi ifanywe ili ifike pahala ndio uweze kusema hii ndio bei halisi ya gesi. Lengo la mdhibiti ni kuangalia sera za serikali, mikakati yake inatekelezwa, lakini kuangalia mtoa huduma awe na uwezo wa kuendelea kutoa hiyo huduma, lakini pia na kumwangalia mwananchi aweze kuipata huduma hiyo kwa urahisi na unafuu.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.